Ukitaka kudinya dem, ukitaka kupiga kuni dem in one week's time, in 2 days time, in one day, fanya haya mambo, fanya hivi and you'll thank me later. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. Video ikiwa iko poa, unafinya hiyo share, ndio mwenzako aweze kujifunza kutoka kwa video za Mr. Kuni. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Mazee, ukitaka kudinya dem leo, ukitaka kudinya dem after 2 days, ukitaka kudinya dem in one week's time, katika karne hii, si kama kitambo ulikuwa unang'ang'ana na demu unafukuzana na yeye. Karne hii ni hao ambao wanajiita Gen Z, alafu kuna millennials kidogo pia ndani. Fanya hivi and you'll thank me later. Jambo la kwanza, buy her alcohol. I'm telling you, madem siku hizi ni walevi kushinda wanaume vile tulikuwa tunaona kitambo. Wademu wa saa hii ni walevi kushinda vile tulikuwa tunaona wanaume wa kitambo. Mnunulie pombe huyo dem utamudinya, alafu ukuwa umembuyia pombe ile expensive, ile ambayo hajawahi kunywa. Alafu anakunywa anaanza kutoa nguo akikusifia, huyo utatomba hiyo hiyo siku. Number 2, take her out with an expensive machine. Sasa hii ni ya wale wanaume ambao huwa wanajisikia, huwa wana walk around, wanapiga show off. Hawa wanaume, wacha ni, let's say for example, wasee wa Subaru. Unafikiri ni kwa nini wanadinya mademu sana tena ndani ya hizo masubaru? Juu mademu wao wana fall in love na hiyo mashine ana, oh my gosh, ninataka na sasa msee anakuambia kuja, alafu dem anakuja mbio, akishabaiwa pombe amekaa ndani ya Subaru anakuwa wet, anadinywa. Number 3, show her money. Out of 100%, 70% ya wanawake wana fall in love when they see money. They get wet when they see money. They get feelings when they see money. She will open her legs when she sees money. Show her money na utamudinya hiyo siku. Number 4, show her how good you are in bed. 100% ya wanawake wanatafuta mwanaume ambaye ataweza mridhisha kwa bed. Kwa bahati mzuri, huyu mwanamke asikie story kwa wanawake wengine kuwa huyu msee ni mnoma kwa bed. That woman will do up and down to make sure anakufikia na unamudinya. Na wewe pia ukiwa ni yule ambaye uko very sharp, you do not waste your time, you do not waste any time. Deal nayo mbele mbele, kwani iko nini? Number 5, buy her chips and chicken. I'm sorry to say this, lakini bado kuna wanawake ambao wanadinywa sababu ya chips na kuku.
na soda ya Fanta. Wapo wako, hata ninajua utabishana, lakini wapo. And when I say chips and chicken and Fanta, it doesn't necessarily mean hizo chips, chicken and Fanta. No, kuna kitu anaweza baiwa, anaweza baiwa pizza, anaweza baiwa nini, lakini atadinywa hivyo hivyo tu. Number 6, promise her marriage. When you promise a woman marriage, ukimwahidi mwanamke kuwa nitakuoa, anafungua miguu akijua wewe ni bwana yake. Anafungua miguu akijua huyu ni bwana yangu ananidinya. This is my future husband mwenye ananifuck. Number 7, buy her expensive things. 80% of women out of 100% fall in love with materialistic things. Hata kuna wanawake ambao ni mabibi za watu, lakini akiona expensive materialistic things, she will fall in love with that person. Yes. Na atakuwa very wet for him. She will be very, very ready to open her legs na adinywe. I'm telling you for free. Number 8, buy her shisha. I'm sorry to say this again, lakini mademu wa kisasa shisha, pombe, bam. Mbaie shisha utamudinya, mbaie pombe utamudinya na the same day. Yani mazee, kama wewe ni mwanaume, wale wa kitambo tulikuwa tunasema usijaribu kuwa mwanamke mlevi, lakini wale wa saa hii almost wote ni walevi, wanakunywa pombe ni kama drainage ya sewage ama drainage ya maji ama ya mvua, zina flow ku flow. Akikuja kutembelea lazima umbaie pombe ndio apate steam ya kukudinya. And the same applies to wanaume wengine pia, lazima wakuwe kwa steam ndio waweze kuperform pale kwa bed. Anyways, ndio life. Number 10 or number 9, take her clubbing. Mpeleke kwa club apige sherehe ya dance nini, afanye nini. Babe, angi nasikia nimechoka, usitwende home. Sasa hiyo umembaia kapombe, amepiga club, amekulewa, amekula shisha. Akiingia kwa gari amepiga blackout, anajipata kwako na ulirarua. Ulipiga kuni. Number 10, introduce her to your fake parents. Wanawake wengi huwa wana fall in this trap. Anadanganywa this is my parent, na kumbe ni fake parent, yani ni parent wa kuwekelea ama ni ule wa kujifanya tu. Pretense. Alafu kumbe jamaa ni kukudinya tu, alikuwa anataka kukudinya. Akisha kudinya ndio unakuja kurealize, oh, kumbe hata huyu hakukuwa parent wake na umeshapata mimba ama umefall in love. Ah, tuendelee. Number 11, talk crazy about sex. Yes, ongea kama Mr. Kuni kuhusu kudinyana, vile unaweza lamba hicho kinembe, vile unaweza piga styles tofauti tofauti, vile unasugua hiyo kuma inakuwa wet. Alafu pia una dance, unaonyesha kiuno, vile una wind your waist, vile uko flexible, vile mwili wako umeiweka poa. Ah, utadinya huyo dem in one week.
Utakuwa umeramba hiyo kitu. Number 12, record video ikiwa umefunga kakiumba kwa kiuno na umefunga towel, so una dance ukifanya fanya hivi, ama kwa ile short yenye inakaa baggy una dance ukifanya fanya hivi, una record video alafu una upload kwa internet, ama unatumia dem, dem ana go crazy juu ya hiyo kakiumba, alafu sasa akikutana na the real thing anaanza kuregret. Bro, wacheni hiyo upuuzi. Yeah, I know most of you hamuna language, hauna lugha ya ku make them fall in love. So the only thing that unabaki nayo ni ukora, ujanja na kufanya dem fall in love na vitu kama hizo. Sasa akikuja kwa the real action, the real thing, anakutana na kitu ingine, anashangaa, na hii ilikuwa inagonga gonga kwa longi ilikuwa nini? Nadhani mademu mshaijipata kwa situation kama hiyo, sio? Tukutane hapo kwa comment section. Number 13, buy her red pants and bra as a surprise. Nunua tu, angalia size yake, nunua panty, nunua bra za red Ama za pink ama za cream, color za mademu, mpigie kama parcel, alafu mtumanishie kama surprise. Alafu unamwambia ndakaa muvae nikiona. The moment you are there, akishavaa hivyo, what next? What next? Ni kuni. Number 14, surprise her on her birthday. Mambo mimi huona huko nje. I'm telling you. Sahii umeenda kubeba client, wametoka birthday party, mwenye birthday na boy amempiga pombe mpaka dem amechanganyikiwa. Sasa boy anachukulia advantage, anapeleka kwake, anaenda akatinye. Yes, anarudisha mkono, yani anajilipisha na ile pesa alispend. Surprise her on her birthday party with good things. And then number 15, give her chrome. And when I say give her chrome, I mean ile pombe. Kuna ile pombe madem, wanaume najua mnajua kitu ninasema, hata wanawake. Kuna ile pombe dem akishakunywa, na nimeona mademu wengi wakipita kwa hii situation, either atatapika, atakuwa wazimu, akuwe tu wild and horny. Na kuna wengine wanatoa nguo. Kuna wengine wanatusumbuanga sisi kama madriver, wanataka tuwadinye kwa gari sababu amepata chali yake ako na boy mwingine na amekunywa hiyo chrome. Sasa anakuja kwa gari ako horny, anaanza kujidaradara, anajigusa kinembe, anaanza kukuonesha kuma na kushikisha mkono kwa kuma yake. I know some drivers wamefall into this situation, lakini kama mwanaume huwezi ukazuia, utadinya tu. Unapiga hiyo kitu kuni, kwani iko nini? Kesi baadaye. It's not a rape case, but it is a request. It is not a rape case, but it is a request. Yes, you honor the request. Vile wao wanasema customer is always right. Yes, that is your customer and she is right when she asks for the mdinyano. So captain ama ni driver kadere, napiga hiyo kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Yes, haya ndio mambo unaweza ukafanya na ukapiga demu kuni in one week, 2 days, 3 days. Kuna ule mwenye unaweza, yani anaona vile msee uko na bidii, yani mambo yako ni kutia bidii. We ni ule msee unafanya tu kazi yako na bidii na kujituma. That lady will fall in love with you and she will want to knack with you. Yeah. Kuna mambo zingine za kipuzipuzi tu unaweza kuwa unafanya, lakini naye dem ana fall in love, anakutaka, anasema oh, huu msee, huu msee, huu msee.
Unazubazubaa huyo kwa mlango anakubishia, unajua nilikuwa nataka connectie socket nini, unadinya dem, kwani iko nini? See you in my next video.